Me, I've grown. I used to be Wiper Secretary General. It's difficult to grow Kalonzo Musyoka beyond that region. Amepata kakiti yake kamoja. Anachu has held people captive in the quest for his ambition. Amepata kamoja huyu Matiang'i naye amepata kwao, ati hawataki kumlet down ili aweze kuja kunegotiate huku akuwe president. Sasa wewe unajengwa na ukabila, alafu sisi tuku accept kama national president. The person who's always on the social media insulting us is some young gentleman who's a member of parliament. Akatuambia you are 900,000.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much for your greatest support. Now, fellow Kenyans, at first, I didn't think that this video was very much important because, you know, when I listened to it, I was just like, okay, this one is somebody who's trying to justify themselves after what had happened. Until one of you guys sent me this and told me that, Boni, we really need to discuss this, and a lot of people who have not heard this really need to know what is happening, and you also say something concerning this video. There is a video of a certain lady from Mbeere North. Actually, she, according to her explanation, it's like they first lived in Mbeere North, and then because Mbeere North is interior, ni ndani ndani kabisa. So after living in Mbeere North, wakatolewa wakapelekwa Mbeere South. I think Mbeere South, it's like Mbeere South ni kama kitown kitown hivi kidogo. So the lady is trying to explain something and saying that the problem with Mbeere, the problem actually is not just Mbeere, but the problem that we have in this country is poverty, especially the up countries. The problem that is normally there is poverty. And I want us to listen to her, and then I come back so we can at least talk about it before we get into the next video. Listen to her.
Before mnyinyi mfungue mdomo mwanze kutusi Wambeere hapa mkisema vile, let's just agree that poverty is a problem. Me, I have grown up in Mbeere. I know the problem in that place. I have visited so many of you in your places. Nyinyi wenye mnatuwatch hapa mkisema Wambeere, Wambeere, mlitufail, mlitufanya nini? Poverty is a problem. Mimi, I have told you I come from Mbeere. And let me tell you, wenye nimevisit hapa, nakuja kwenyu na kuuliza, "Huku ni ushago, huku ni ushago," because I'm totally surprised. I just wonder how ushago inaweza kaa hivyo. Watu wetu wa Murang'a hapa, mi nakujanga kwenyu nashangaa, huko ni ushago ama ni like, how do you tell me that lami iko hadi kwa kwenyu karibu na kwa nyumba? Mimi, even as early as when I was used to be in campus, nilikuwa nafika Embu na kuwa stranded because I don't know even how to figure out from there. I learned how to drive when I was in second year because nikifika Embu town ninaomba mtu kagari ndio niweze kufika kwetu. Otherwise nikiachwa na nduthi ya mwisho, my friend, utaona fire. Some of us, when you see us in these towns, tafadhali, just know that we have come from deepest of the places. And by the way, that is not the deepest. For your information, my father snatched us from where he used to live in Mbeere North, where he is born. Akatupeleka Mbeere South, somewhere where there looked like there will be some light. Ndio tupate education. Ukisikia tukiongea kizungu huku ni by mercies of God. You better know that. You better know that so that mwache kutusi Wambeere hapa mkisema me even to date from the town that we call town to our home area, it's 13 km rough road. Those people who have come to our home know. Yeah? Unafika huko mashinani, watoto wanatokelezea kuangalia kuona gari. Eh? Kuona gari. You understand that kind of backwardness? Eh? Watu wanaona gari wanashangaa, wa? Like, how do you let me tell you. Na huko where my dad snatched us, eh? Where he moved us so that we can see some light. We used to, for a long time, acha tu juzi kumekuja motorbike, mnapanda motorbike kama tu barabara kidogo kidogo hivi, mna struggle your way out. We used to walk from morning 8 in the morning. Kwanza unatoka mapema before jua itoke, like 6 in the morning you leave, you walk the whole day, utafika wakifungia ng'ombe jioni.
Because there is no way you're going to use anything. There is no means of transport. And that is from commuting from Mbeere South now to Mbeere North. That is the center of poverty, you guys. You don't know. You don't know. You just don't know. And I wish you guys can just share this. Just know, ukiona mtu anapewa thao tatu, apeane hiyo ID. They just have to do that. And even me, if it was me those days, like, let's say just right now, God has been merciful. Tumesoma kidogo, Mungu ametupea a few coins here and there. So we are able to manage our lives. We are able to do 1, 2, 3, 4. But let me tell you, poverty yenye iko Mbeere South and Mbeere North. You guys, you better come, mkuje mtembee huko, muone. You go to places you're wondering, my God, where are we? So ukiona mtu anachukua 3,000, surely that had just to happen. Yeah. People voted Karish in. People loved Karish. People love Karish. People love that guy. Yeah. And people don't know the guy was voted in. That's the truth. People do not know him. They voted the government. They voted money. They voted Sicily. They voted Kindiki. They voted Roko. They do not know. Eh? Yeah. That's the truth. That's the truth.
Now, fellow Kenyans, I want us to understand something here. You know, in as much as maybe we are saying that the problem is poverty, you know, there are some areas that when they hear that you know a big person, like kwa mfano, wakijua kwamba wewe unajuana na rais, unajuana na mtu fulani, so you are given first priority because they know very well that wewe ni mtu mkubwa. Hata kama wewe si mtu mkubwa, but unajuana na, you know, this issue ya unajuana na nani is normally very much important and sometimes can save you. Of course, sometimes it can save you, sometimes inaumiza watu, but at the end of the day, there are people who gain, there are people who lose. So I want us to discuss this. If poverty is the problem, then how are we going to solve all these problems? How are we going to sort out this? If we keep on talking about poverty is a problem, poverty is a problem, but then the people who are supposed to realize that this poverty is the problem are continuing to encourage it to happen, to continue happening. Because let me tell you something. If we continue saying that poverty is the problem, and we don't educate these people who are deeply into poverty that no, yes, this direction according to wewe unaiona kwamba ni nzuri sana, but at the end of the day it's going, inaenda kutuumiza sisi ama inaenda kuumiza the next generation. This is what you're supposed to do. What do you think would happen? They will keep on repeating the same same mistake. And that is why you find out that our parents are keeping on repeating the same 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 mistake. Now, I saw a lot of people saying that, oh, mara Mbeere North imeshindwa, mara sijui nini, mara nini, a lot of issues. You know, right now, everybody is just like, oh, mara, like saizi when you follow the talk of town, talk in town, kile ambacho kinazungumziwa sana ni ya kwamba, oh, mara Goliath ameshindwa, mara Gachagua ameshindwa.
Niwaulize kitu nyinyi watu wa Salgaa. Jana mmeona news? Mmeona kulikuwa na elections mahali? Mliona? Mliona kuna mzee alioshwa kuoshwa jana? Na huyo mzee amezoea kutembea na kiherehere mingi. Kumbe siku ilifika aoshwe kabisa. Nasikia hajaamuka leo, bado amevaa pajama za huko.
I want us to understand something here. That in as much as people are saying that Gachagua ameshindwa, I want us to understand that this by-election was not one of the most important thing according to the Gen Zs and all that. That is one thing I believe. That the reason why sometimes unaona kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawajajitokeza kwenda kupiga kura, haswa vijana, kwamba, you know, this is not their problem. You know, the problem with the Gen Zs is not, it's not like maybe I'm trying to defend them or maybe what, but I want us to understand that the problem with this young generation is not county leadership, is not constituency. The main problem that we have right now is the national government, because that is where the main problem is coming from. So if there was a general election, I know that a majority of people wangejitokeza na waende kupiga kura. Furthermore, I know that kuna wale watu ambao hata si Gen Z peke yake, kuna millennials wenye hawakuenda kupiga kura because they were saying that at the end of the day, that is not our problem. Like for instance, I know several people wenye kura zao ziko zinasoma up country, but they could not travel kwenda up country kupigia mtu mmoja kura. But suppose now it was a general election, what would happen?
Kuna watu wengi sana wangetravel waende wapige kura. Kwa mfano, tuseme you are in Nairobi, you are located in Nairobi, and then wewe ni wa Mbeere North. Wewe kwenu ni Mbeere North, so kura yako ni Mbeere. Ama tuseme kura yako ni Ugunja, ama kura yako ni Kilifi, kura yako ni Kasipul. Well, that is where you're supposed to vote, and you are in Nairobi. You are working, remember it's a working day. Because hakuna hawakusema kwamba that now, being that now it's going to be a by-election, so kazi zisimame, watu waende wakapige kura. So tell me who would travel kutoka Nairobi kwenda Kasipul kwenda kupigia mtu mmoja kura alafu tena arudi. Are you seeing where the problem is coming from? So majority of people did not vote during this by-election. So kile ambacho hao watu wanafanya, they're chest thumping, mara blah blah, mara this this, mara this that. I think they should really think deep and realize that whatever they're trying to force, hii kitu ambayo wanajaribu kulazimisha, mara imefanyika hivi, imeenda hivi, imekuwa hivi, it's nonsense. A lot of people did not come out to vote simply because they felt like this one was not as important as a general election. Our main problem is the national government, is not a constituency problem. Because once you change the national government, I think you'd have solved a lot of problems. Eh? Kwa sababu saizi right now, bado wanazidi kutupromise. Rais anajaribu kutupromise. Right now he's saying that there is a project that is supposed to start in Gilgil, hiyo kutengeneza hiyo barabara, and then tena amepromise kwamba Nakuru inaenda kutengeneza because next year Madaraka Day wanaenda kucelebrate in Nakuru. So Nakuru people are very happy because they know that barabara inaenda kutengenezwa.
Januari tunaanzisha hazina mpya inaitwa National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa ya budget yetu, kuweka pesa ya proceeds ya privatization, kuweka pesa ya royalties ya ile natural resources tuko nayo, na tutumie hiyo kuleta pesa ya private sector, ndio tuwe na pesa trilioni 5 tuweze kubadilisha nchi yetu, tutoe Kenya third world, tupeleke Kenya first world. In the next 30 years we can change this nation in our lifetime. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Munaamini? Munaamini tutafanya hii kazi? Si tulisema tutajenga housing inaendelea? Si tulisema tunajenga soko inaendelea? Si hostel inaendelea? Si universal health inaendelea? Si barabara zetu zinaendelea? Mimi nataka niwahakikishie hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutabadilisha sisi wote tukiwa hai, itoke third world iende first world. And I am committed and I am convicted and I believe that we can change this nation with the energy we have, with the talents we have, with the efforts and resources we have. We can move this country in the next 30 years from a third world country to a first world country.
But there is something here that the UDA Secretary General, that is Hassan Omar, is talking about, fellow Kenyans. And sometimes as leaders, I do say that you should really find a way of styling up. You should find a way of addressing issues, addressing things, because you can address them in a way maybe that you personally you feel like, this is the best way to address them, or this is the best way to talk about it. But unakuja unapata kwamba you are just acting foolish. Ni ile tu kuna tu kaujinga tu, kuna kitu kaujinga kako, lakini wewe mwenyewe unaona kwamba this is the right way to address this issue. I'm saying this because Hassan Omari is trying to insult other parties.
Me, I've grown. I used to be Wiper Secretary General. It's difficult to grow Kalonzo Musyoka beyond that region. Amepata kakiti yake kamoja. Anachu has held people captive in the quest for his ambition. Amepata kamoja huyu Matiang'i naye amepata kwao ati hawataki kumlet down ili aweze kuja kunegotiate huku akuwe president. Sasa wewe unajengwa na ukabila, alafu sisi tuku accept kama national president. The person who's always on the social media insulting us is some young gentleman who's a member of parliament.
Akatuambia you are 900,000. Sasa sisi pia tuko wingi kuliko hiyo. Unajua mimi nikiunleash zile ma community zangu, badala ya kusema sisi ni Wakenya, tunataka tu negotiate a national agenda, natuambia tunataka tupige hesabu hiyo. Ama ukipiga hesabu hiyo hakuna mahali huyo jamaa ataenda. Itakuwa kama ile Nyachae tu 2002, watu wengi wengi, kumbe ni pale Gusii Stadium. Hata sisi utapiga kelele, kumbe itakuwa hapo kwa stadium moja. Kenya ndio iko watu wengi. So these are village parties. But angalia UDA. Si mumeona nyinyi wenyewe. Mna hope you've been drawing this map. I hope mtachora nyinyi kama media. Some of you are graphic designers. Ekeni kwa front page kesho, kwa vile now you have all the results. Vile nchi imekuwa yellow. Na pale haiko yellow, iko rafiki zetu wa orange. Eh? Alafu pia muweke pale hii DCP ni color gani? White. Eh? Green. Mweke hapo. Alafu muangalie vile itakavyoonekana. Because you guys are also graphic designers. Mnatuweka kwa vikapu all the time. So now you should graphic design. Wiper bado ni blue. Yeah. Imechange to patriotic ama demo, sio? Front. So mweke. These people, you should be told ethnicity doesn't pay. Those who are not with the rest of Kenyans by elections, you'll be out for a long time. Kenyans will be very unforgiving to people who constantly think that you need to push your tribesmate ili aje hata awapatie opportunities. Sasa kama nyinyi mnafikiria mkipigia Matiang'i ndio mtapata mambo yenu, sasa kwani sisi ni mafala? Tuwape ili mtunyanyase? You must paint a national agenda.
I really don't know whether you've heard the rate at which huyo jamaa anaongea na kiburi. Hii kiburi ya watu ilitoka wapi surely? And you see the way he's speaking, it's like, I know everything, I know this, this is what it is, this is how it's supposed to be. We are the people to give command, we are the people to give direction. So you are like, okay, you are the guys to give direction. Then why are you talking the way you are talking? Why are you speaking like this? Why can't you give other people room? Why can't you give other people chance also to express themselves? Because at the end of the day, it is not to you who is supposed to express himself. A lot of people are supposed to express themselves, but now in their own ways, in the ways that they want. Eh? You don't need to control everybody. You don't need to control everything. We kama hutaki mambo, kama hutaki vitu vingine, we achana navyo. Kuna wale watu ambao wanawataka. Kama hutaki watu fulani, there is no need of talking negatively about them. Just leave them. Hao watu pia wana watu wao. You can't be insulting, you can't keep on insulting others simply because you feel like wewe ndio unapaswa kusikizwa. No, it doesn't work like that, and I don't think if it should be, it should work like that. Give other people chance also to express themselves. If you feel like you are the government, that you are the people that are supposed to be in control, fine, well and good. You be in control, but don't control others. That is it. Of course, I know that they have got this notion, this narrative that kwamba the by-elections, majority wenye wameshinda ni broad-based. Being that broad-based government imeshinda, that one doesn't mean anything. Who cares? Whether it's broad-based, whether it's not broad-based, who cares about that? Nobody cares about it, whether hata ingekuwa broad-based, hata ingekuwa broad-based. We don't care about it. What we care about is what is going to happen next. The next thing, hiyo ni kitu ya maana sana kwetu. What next after that? So wewe kutuambia kwamba the broad-based government ndio imeshinda, mara bla bla bla, mara this this, mara tararara, that is nonsense. Lakini going as far as now insulting others, nimesikia anatusi Wakisii by the way. Hasa anatusi Wakisii na anasema kwamba Wakisii are just like, Kisii is just like a village. And being that Kisii is a village, wale watu ambao wamepigia Matiang'i, wamepigia mtu wa Matiang'i kura, wamempigia kwa sababu ya huruma. Ati wakipelekwa wawekwe Gusii Stadium, wanajaza Gusii. They have nothing. And this one is a national leader. So tell me, for how long will we continue listening to such insults, such issues? Your leaders, mnatusiana nyinyi wenyewe, it doesn't add up. It doesn't, haina ladha. Ushaelewa? Hamna, yani, jambo kile ambacho mambo ambayo mnayafanya wakati mwingine si wenyewe kama wananchi tunaketi chini tunajiuliza kwamba ikiwa hawa ni viongozi wetu ndio wanajifanya hivi, basi bila shaka wale watu ambao sisi ambao tunawaona kama viongozi wetu, tunapaswa, ni mfano gani ambayo tunapaswa kuchukua?
Because you know everything that happens there must have something like an example. Are you a role model? If you're a role model, whose role model are you? Show us, tell us whose role model are you. And the last one, nimesikia Farouk Kibet akiambia Ndakwa ya kwamba absorb Seth Panyako.
Mimi nakuomba kwa unyenyekevu ndugu yangu Ndakwa, wewe president ni rafiki yako, ombea kazi Panyako aingie kwa kasi. Malava hoye! Tunataka watu ya Malava wawe kitu kimoja. Wale walikupigia kura na wale hawakukupigia, usikawanye watu ya Malava ndugu yangu Ndakwa. Mtoto ambaye hakupata basari na alipigia Seth Panyako ni mtoto wa Malava. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni Mungu ndiye aliamua uchaguzi wako. Wewe ukawa number 1, yule akawa number 2. Usijali. Kuna msemo inasema asiyekubali kushindwa sio nini? Sio mshindani. Leo si wakati ya kutusi na kupiga kifua. Ni kushukuru Mungu, na mimi nakuomba uite watu wote wakuje Malava tusherekee, tushukuru Mungu, wakiwemo wale mlishindana na wao. Watu ya Malava ni sawa, si sawa?
Kwa sababu sisi kama wana ODM na broad-based wana UDA tukiungana pamoja, we are unstoppable. Na mimi nashukuru sana wale wote ambao wamechangia ushindi wa Mheshimiwa David Ndakwa. Ushindi wa Ndakwa uliunganisha the entire Western Region. Na sisi tumesema baada ya mwaka wa 2027 kiti cha urais in 2032 ikuje Western Region. Inawezekana ama haiwezekani?
Kule. Mimi kama deputy party leader wa chama cha DAP nilitoka huko nikakuja hapa Malava na nikaambia ushindi itakuwa kwa Ndakwa. Imetendeka ama haijatendeka? Imetendeka ama haijatendeka? Sasa tuone mbele kama mimi. Tuone mbele kama mimi. Ruto 2022, 2027 atakuwa rais. Musalia is on board, Wetangula yuko on board, na Ndakwa ameingia on board.
Hapa nataka kumwambia Your Excellency, kuna mwenzangu mwenye napongeza, tulipambana naye kama mwanaume, anaitwa Seth Ambusini Panyako. Mimi nasema ya kwamba umkumbuke, umpatie kazi hata yastahili kuishi kama wengine.
Gavana ameingia, ameingia ama hajaingia? Asante gavana, karibu sana, karibu sana. Haya.
Not forgetting our secretariat ya Mheshimiwa David Ndakwa, hata structures zetu zote.
Aendelee kushikilia muungwana huyu anaitwa Ndakwa. Na pia serikali mkumbuke Burundi apatiwe kitu kidogo.
Na captain wetu, captain mtatembea na yeye. Wacha nione wale ambao wanatembea na William Ruto. Asanteni sana. Not forgetting our MCAs ambao wako hapa. You have been very wonderful people. Nobody will underrate them. Nikimalizia Ngembe Nembolre, leo ni siku ya
Weka hii Malava mbele, Kakamega isonge, Western isonge. Sawa
yangu ili tukaribishe gavana wa hapa. Wapi makofi ya gavana ya sehemu hii? Kando nende wina. Nidabasahulu. Hebu tuwapigie makofi. Mpango wa kando. Sisi wa sasa zingine tuko na mpango ya kando. Lakini wamama wame barabarani. Usiwapite wamama. Wamama omba uite watu wote wakuje Malava tusherekee, tushukuru Mungu, wakiwemo wale mlishindana na wasema asiyekubali kushindwa sio nini, sio mshindani. Sawa si sawa? Ni Mungu ndiye aliamua uchaguzi wako, wewe ukawa namba 1.
Mimi nasema asante Mheshimiwa Ndakwa, fanyia watu kazi.
And that one has made me think a lot that in as much as maybe people are doing the watu kulikuwa na hii election by election, but kuna jambo ambalo we missed. People were supposed to be very much keen and waangalie ya kwamba kwa watu ambao wanataka kupigiwa kura au watu wote ambao wanakuja wanataka wapigiwe kura, ni kina nani ambao wanafanya kazi na rais na kina nani ambao wamekuja tu kwa sababu wanataka kubadilisha maisha ya watu. Because at the end of the day, let us be rest assured that all these people that have been elected during this by-election, they are going to work with William Ruto and they are going to work for William Ruto. Who are the people that are going to cry? Kina nani wanaenda kulia? Kina nani wanaenda kuumia? Si ni wananchi tu. So there are some issues that sometimes happen and then we become so much reluctant. We don't open our eyes, we don't open our minds to realize that this is what was supposed to happen and this is what happened and this is what we missed. You see? So sometimes we miss a lot. Missing a lot makes it difficult to understand the end result or what is going to happen next or what would happen if at all we made the mistakes that we've made. Mistakes have been made, but now what next after making the mistake? After all, guys, that is just my thought and that is all I have for now. Let me also know what to think at the comment section, but don't forget to drop me a comment. This issue of insulting a leader, I think is not necessary. Hakuna kitu Matiang'i amefanya. Wewe ulishatoka Wiper, kwa nini utusi wengine? Ati wewe umekomaa, uko na akili kuliko. Seriously. Hey, anyway, ni sawa tu.